Wewe si unawe kidogo tu kamasi pata huku anapika cha hajakaa sawa, anajikuna tu ovyo ovyo kwenye makalio, kwenye matumbo. Hivi uwe na ustaarabu wewe unaisikia? Uone kama kuna watoto huko kuchu kuchu kuchu. Mungu atusaidie. Tubu. Na Mungu amenielekeza niseme hivyo, wamo, hawakosekani. Anza kujichunguza sasa, unazuia malaika kutua kwako, japokuwa unaenda kanisani. Mtoto kajisaidia, lile chupi limebaki na mavi pale pale, amelidumbukiza kwenye ndoo, amefunika, ameweka omo. Hivi ni nyumba, ni choo? Akitoka hapa anaenda anazunguka usiku kama huu, masikini wenzake na watu mlio vumbi. Wanaweza kusema jamani, tanki la maji machafu liko wapi? Mbona harufu? Kumbe mwenzao pale. Alafu anajikausha. Unamvalisha mtoto pampers kuanzia jana usiku mpaka leo anayo. Hivi wewe unakuwa uko sawa sawa kama sio dhambi? Mtoto utakuta ameungua masikini, maumbile yake Mungu aliyompa yote amechubuka. Unaye tu mtoto atakuwa wa kufurukuta. Mkojo unamunguza. Badilisha. Mweke vizuri mtoto. Uchafu ni dhambi. Wewe unaisikia. Mpige mswaki. Aufui, tandiki kitanda mwanamke. Mume wako anatoka kula anakuta maskini mkojo mtoto amekojoa amefanya. Upo tu dhambi. Unazuia malaika. Tumwogope Mungu. Na mimi nakwambia mara mia, mwanaume awe mchafu, mwanamke awe msafi, maana utamcontrol. Yeye akai hapo, akai jikoni. Ni kazi hizo ni za kina mama. Sasa mama ndo anakuwa mchafu, baba anakuwa msafi. Dhambi. Kwa hiyo usafi wako uonekane nje na mwilini na ndani. Tubu dhambi kumaanisha kuacha mavazi ya kikahaba. Tubu. Nguo za utupu ni dhambi. Masuruali ni dhambi. Hivyo vimini vyako ni dhambi. Tubu. Vaa utakatifu. Mungu apendezi kuacha maumbile wazi. Mungu apendezi kuacha masehemu yetu yanaonekana ovyo ovyo. Mungu anataka tufunge. Nywele za bandia ni dhambi. Kucha za bandia ni dhambi. Soma Isaya. Isaya 3 mstari wa 16 mpaka 20. Tatu tatu kwenye mwili ni dhambi. Utaikuta kwenye Isaya hiyo hiyo. Kunyoa ndege ni dhambi. Utaikuta kwenye Isaya hiyo hiyo niliyokutajia. Vimini hivi mikorogo, siji mamaka hapo manini ni dhambi. Kaa na asili yako uliyopewa na Mungu. Sije ukatuona sisi kwamba hatupendi kupendeza, tunaliangalia neno. Imeisha. Isaya sura ya 3 mstari wa 16 mpaka kuendelea hapo, soma. Naenda haraka kwa sababu muda wangu umeisha. Lakini pia Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 utayakuta hayo maandiko. Kama unaandika andika. Yako maandiko mengi yanazungumzia kunyoa kindege kiduku, mengi sana. Siku nikija nitayataja hapa ili uende ukayasome vizuri. Kwa hiyo uelewe kwamba Mungu hapendezwi. Pia mavazi ya wanaume Biblia inasema ni dhambi. Kumbukumbu la Torati. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 25 msitari wa 5. Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Kwa hiyo zinazozungumziwa hapo ni suruali. Kama unalipenda lile vazi, mimi nililipenda zaidi, lakini nilipokuja kufunuliwa siri iliyoko kati ya vazi, niliwaona wenzangu kule, kule hamna kuchenga, kule hakuna kukwepa. Ndipo nilitupa kila kitu, nilibaki na nguo tatu. Nilitupa nikasema kumbe hapana, siko tayari. Na ndio maana Mungu anakusudi kunipeleka. Nilibaki na nguo, watu wakanisema ni mpumbavu, hana akili, ametupa nguo. Nilibaki peke yangu na Yesu, na Yesu ndo akaanza kunivalisha, akasema nitakuletea magauni mpaka leo hii. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, Mungu atupiganie. Mikorogo ni dhambi, ulevi, matusi, masengenyo, chuki, dharau, kiburi, uchonganishi, ugombanishi, wizi ni dhambi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi nitaishia hapo, lakini tunaomba mahali ulipo baba, mama, tutakapomkaribisha hapa mtoto wetu kutuimbia, basi ulicho nacho unaweza kuja kukitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Toa sadaka yako kutoka moyoni. Usitoe sadaka yako unawaza mabaya, huwezi kupokea baraka. Toa unawaza kwamba Mungu, nimetoa mahali hapa, biashara yangu usiache. Mungu, nimetoa, ninaomba univutie na mimi unikumbuke. Usisahau kama una ndoa, usisahau ndoa yako. Usisahau watoto wako, unawataja kupitia kwenye sadaka yako. Kimya kimya namwambia Mungu, ninaleta hiki, naomba unikumbuke, lakini na mahitaji 1 2 3. Mungu atakubariki. Lakini pia kama utatoa sadaka kwa nia mbili, huwezi kumuona Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi nakwenda kufunga kwa maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe una nini? Wewe unahitaji kunifuatia Facebook au YouTube, basi andika Injili ya Utakaso na Kufunguliwa. Kisha bonyeza hiyo kengele nyekundu, maana yake subscribe, kisha share na kucomment maneno ya utukufu. Lakini Facebook unapatikana kwa jina la Naomi Dickson. Karibu sana tujifunze maneno ya Mungu. Inaitwa Injili ya Utakaso isiyokuwa na michanganyo. Yaani Injili ya utakaso kweli. Yaani haipepesi, sikwepi, nitakwambia, sitakuficha. Mawigi ni dhambi, nywele ya bandia ni dhambi. Sitaficha dhambi, kwa maana niliwaona kule. Sitaki damu yako ianguke mikononi mwangu. Mimi sina uwezo wa kukabiliana na huo moto. Ukweli tu nitakwambia, ni maamuzi. Mungu atusaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante sana wakati kama huu. Watoto wako wamesikia neno kuhusu utoaji, kutii neno la Mungu. Mungu, naomba ukapenye kwenye mioyo zao, kumbuka biashara zao. Wako watu wana mahitaji mbalimbali, waguse kina mama walio kwenye ndoa, waguse kina baba walio kwenye ndoa, weka amani, maana umesema nitamkemea yeye alaye asiweze kuharibu ndoa ya mama huyu, ya baba huyu, asiweze kuharibu biashara yake. Hiyo roho ya madeni ninaivunja vunja kwa jina la Yesu. Roho ya wizi kwa jina la Yesu Kristo, chuma ulete na kukemea toka pepo kwa jina la Yesu. Huna uwezo, huna mamlaka, huna nguvu juu ya biashara ya mama huyu, ninakuvunja vunja kwa jina la Yesu Kristo. Maana maandiko yanasema katika Zaburi sura ya 2 mstari ule wa 8, tawapanda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja vunja kama fimbo ya mfinyanzi. Kwa jina la Yesu Kristo ninawapanda mapepo wanafuatilia nafsi ya mama huyu, ya baba huyu, wanamtafuta kwenye biashara, wanamtafuta kwenye ndoa, wanamtafuta kwa watoto wake. Kwa jina la Yesu, achia, achia biashara ya mama huyu, achia ndoa yake, achia kwa kaka huyu, achia katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu, ukawabariki na kuwapigania katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, amen.
Watu ambao mnahitaji kutufuatilia katika kanisa letu, basi tuko maili 2 karibu na makaburi ya wahanga. Fika mahali hapa tujifunze maneno ya utukufu. Utanikuta mimi, lakini pia wewe mtu uliye Kenya, uliye Marekani, tunakukaribisha sana, karibu. Zaidi ya yote tunaendelea kuwatangazia kwamba mwezi wa 8 au wa 9 kuwa na michanganyo. Haleluya. Lakini pia kwa wakati ujao nitafika mpaka Kongo, kwa wakati ujao nitafika Marekani. Watu wa Marekani msiogope. Anaitwa Rungu la Bwana, maana nimepewa silaha ya kuwakanyaga nyoka na nge bila huruma kabisa. Basi watu wa Mungu mbarikiwe sana sana sana. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana limidiwe sana. Uko nami mwinjilisti Naomi Boniface Dickson, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Wacha tumkaribishe mtoto hapa atuimbie. Wasiomjua ni mtoto wangu wa kwanza, basi atatuimbia nyimbo hapa ya kutuagaaga. Wewe unahitaji kumtolea Mungu, karibu na sadaka yako, mtolee Mungu na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.
Haleluya.
Vita ziwe.